Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwishoni mwa mwaka 2021 msanii kutokea Ghana Shatta Wale aliwashambulia pakubwa sana wasanii wa Nigeria na taifa la Nigeria kutokana kuwa licha kwamba wao wamekuwa wakipewa support sana kimuziki na mataifa mbalimbali hapa Afrika, lakini linapokuja suala la wao kuwapa push ama kwa support wasanii wa mataifa mengine kwenye taifa lao imekuwa ni ngumu sana, na kudai kuwa hawa ni watu ambao ni wabinafsi na kuwa ni muda sasa wa wao pia kila mmoja kusapoti taifa lake. Na hiki ni kitu ambacho mwanzoni kabisa mwa mwaka 2022 msanii Burna Boy kupitia kwenye Insta story yake alitangaza kuwa ameingilia kati swala hili na kumwomba msanii Shatta Wale aweze kuzichapa kwenye ulingo bila kutumia hata gloves, wazichape mkono kwa mkono, na kudai kuwa atamtoa meno, na walirushiana maneno makali sana kwenye mitandao ya kijamii na kupelekea kuwepo kwa beef kubwa kati ya wasanii hawa, mmoja kutokea Nigeria Burna Boy na mwingine kutokea Ghana Shatta Wale. Na tangu hapo hakukuwa na ukaribu positive kati ya wasanii hawa. Siku za hivi karibuni msanii Rude Boy alikutana na Shatta Wale ambaye walikuwa wameketi mahali wakila bata na kisha kusema kwamba huyu ni msanii ambaye kwa sasa inabidi afocus zaidi na muziki, kuisupport Afrika na sio kuwa na beef na wasanii wa mataifa mengine. Na katika kipindi ambacho alikuwa akizungumza hayo, kipindi ambacho akijirekodi kipande cha video, Shatta Wale akawa kama anakiri kwa kutikisa kichwa na kusema kuwa ikitokea hatofanya hivyo, yani kwamba kubadilika, kuachana na masuala ya beef na wasanii wa mataifa mengine, basi atampambania kuhakikisha anafanya hivyo, na Shatta Wale akawa anacheka. Sasa kwa sasa kuna kitu ambacho anakifanya Shatta Wale, ambapo ametangaza kufanya media tour kwenye taifa la Nigeria kutokana na tangu muda mrefu upite kutangaza kwamba ana beef ama kuchukizwa na kitendo cha Nigeria kutokutoa support ya wasanii nje ya Nigeria. Sasa hajaishia hapo. Over the weekend last week, kupitia kwenye Insta story yake aliamua kumpongeza msanii Burna Boy kutokana na mafanikio makubwa ambayo amekuwa nayo, hasa kwa kutumbuiza nje ya Afrika, kujaza arenas, lakini pia ukubwa wa muziki wake ambao kwa sasa umekuwa akifanya vizuri sana kwenye mataifa mbalimbali. Shatta Wale kupitia kwenye Insta story yake aliandika hivi: huyu ni mtu ambaye zamani alikuwa ni rafiki yangu, lakini kwa sasa sio rafiki yangu, lakini anafanya mauaji sana duniani. Licha kuwa hatuzungumzi tena, lakini na furaha kumuona akiendelea kufanikiwa kila kukicha. Shout out to you Burna Boy kwa kuendelea kuwasha moto. Kisha kwa chini akamaliza kwa kuandika love na kumaliza na emoji za love. So hii inaonyesha wazi kabisa huenda kwa sasa Shatta Wale ameamua kuachana masuala ya attacking kama ambavyo alikuwa akifanya hapo mwanzo, lakini pia beef kubwa ambalo tunaweza kusema lilipelekea mpaka rais wa Ghana kuweza kuingilia kati na kusema kwamba kitendo cha msanii wake yani Shatta Wale wa taifa lake la Ghana kuingia kwenye beef na msanii wa Nigeria ni kama masuala ya kidemokrasia, ni kwamba kuna vitu havikuwa sawa na kuomba kwamba inabidi aweze kusquash hilo beef. So kwa sasa Shatta Wale yupo hapa anaonekana kuwa positive upande wa kile ambacho kilitokea hivi karibuni. Hii hapa ni SNS Management.